Leo nitakusimulia hadithi ya mwanamke ambaye aliwahi kuwa mhudumu wa baa akihangaika kutafuta kodi ya chumba kimoja, lakini sasa anaishi kwenye jumba la kifahari akisafiri kwa ndege binafsi na kutembea kwenye mazulia mekundu akiwa na mmoja wa wanaume maarufu zaidi duniani. Na hii ni hadithi ya Georgina Rodríguez, mpenzi wa Cristiano Ronaldo. Georgina Rodríguez alizaliwa tarehe 27 Januari mwaka 1994 Buenos Aires huko Argentina. Baba yake Jorge Rodríguez alikuwa Mhispania wa asili ya Argentina na mama yake Ana Maria Hernandez alikuwa Mhispania. Wakati Georgina akiwa na umri mdogo, familia yake ilihamia Jaca, mji mdogo wenye watu wasiozidi 10,000 ulioko kaskazini mwa Hispania, karibu na milima ya Pyrenees. Maisha ya Jaca hayakuwa rahisi. Baba yake alipata matatizo ya kisheria, jambo lililoiweka familia kwenye hali ya kiuchumi ngumu mno. Mama yake alijitahidi sana kuhakikisha binti zake hawakosi mahitaji ya msingi, lakini hali ya kifedha iliwalazimisha watoto kusaidia mapato nyumbani. Georgina alikuwa akijua thamani ya kila senti kwa wakati huo. Akiwa na umri wa miaka 17, Georgina alihama nyumbani na kuanza kutafuta kazi katika miji mikubwa zaidi. Alifanya kazi kama mhudumu wa bar, waitress kwenye migahawa midogo na hata baby sister. Wakati huo alikuwa akijaribu pia kuendeleza ndoto yake ya kuwa mwanamitindo mkubwa duniani. Lakini changamoto za kifedha na ushindani mkubwa zilifanya safari hiyo kuwa ngumu mno kuifikia kwa haraka. Mwaka 2015 alihamia London, Uingereza, akijaribu kujifunza Kiingereza na kutafuta fursa zaidi katika maisha yake, lakini hata huko maisha hayakuwa rahisi kama alivyofikiria. Mara nyingine alilazimika kufanya kazi mbili kwa siku ili kujikimu. Ndoto yake ya kuingia kwenye ulimwengu wa kifahari ilianza kutimia pale alipopata kazi kama assistant kwenye duka la kifahari la Gucci mjini Madrid, Uhispania. Alikuwa akipokea wateja matajiri wakiwemo mastaa wa michezo na burudani, na siku moja mwaka 2016 Cristiano Ronaldo alitembelea duka hilo, huku Georgina ameeleza baada yake kwamba walipokutana macho kwa macho alihisi chemistry ya kipekee. Walianza kuonana mara kadhaa, kwanza farahani kisha hadharani. Picha zao za kwanza za pamoja zilitoka mwaka 2016 zikithibitisha uhusiano wao wa pamoja. Kuingia kwenye maisha na mchezaji wa soka duniani Cristiano Ronaldo haikuwa jambo rahisi kwa Georgina. Ghafla kamera na vyombo vya habari vilianza kumfuatilia kila mahali. Kutoka maisha ya kawaida alijikuta akitembea kwenye mazulia mekundu na kusafiri kwenye ndege binafsi. Lakini pia alipata mashambulizi ya mitandaoni kutoka kwa baadhi ya mashabiki walimwona kama mtu anayefaidika na umaarufu wa Ronaldo. Licha ya shinikizo hilo, Georgina alibaki imara, akijifunza jinsi ya kuishi kwenye macho ya umma huku akimlea mtoto wao wa pamoja Alana Martin pamoja na watoto wengine wa Ronaldo. Leo Georgina Rodríguez sio tu mpenzi wa Ronaldo, amejijengea jina kama mwanamitindo, mjasiriamali, influencer na star wa TV kupitia reality show yake maarufu kwenye Netflix ya I Am Georgina. Ana mamilioni ya wafuasi kwenye ukurasa wake wa Instagram, anashirikiana na brands kubwa duniani na anaingiza mapato makubwa kwa kazi zake binafsi. Pamoja na maisha ya kifahari, Georgina amebaki kuwa mtu mnyenyekevu. Mara nyingi amesaidia familia maskini, kutoa misaada kwa watoto na kushiriki kwenye miradi ya kijamii. Hadithi ya Georgina Rodríguez ni kielelezo cha jinsi maisha yanavyoweza kubadilika kwa hafla kutoka mhudumu wa bar na waitress kwenye migahawa midogo hadi kuwa mmoja wa wanawake wanaotazamwa zaidi duniani.
Ni hadithi ya bahati, muda sahihi na ujasiri wa kukabiliana na ulimwengu mpya. Kama kuna kitu tunachoweza kujifunza kwa Georgina, unaweza kusema kwenye video, ni kwamba unapaswa kuendelea kusonga mbele hata kama maisha yako yako mbali na ndoto zako, maana hujui kesho inakuletea nini.